Hiyo mtoka wapi?
Nimekwambia sina mpenzi mimi, na wala sikumuomba Mungu anipatie mpenzi mimi.
Mpenzi tena, mbona unaongelea mambo makubwa?
Afu mambo, afu yule mwanafunzi ujue.
Nilimuomba tu Mungu anifanyie miujiza, kwa sababu sikutaka kufeli mtihani.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini.
Lakini badala yake baiskeli yangu ikapata pancha.
Hapo nasema nini?
Ndipo nilipokutana na mtu asiye na huruma.
Na
Unaniamini
Aliniambia
umeniridhia
na umeniridhia,
ataitengeneza tairi langu, lakini akavuta nywele zangu.
mta, afu tunaenda kwenye nini?
Akazivuta. Kwa nini hukumpiga?
nitasubiri sana.
Nilimpiga kwa kontena ya chakula.
Ile nyimbo nadhani Zuchu ndo anaimba kwa passion kuliko Diamond.
Sawa sana dada.
Kwani?
Eh?
Kwani?
Sasa si Zuchu mwanamke.
Sasa hebu niambie kwenye video yako pale uliniajibiaje?
Mwanamke si ndo anachamba wenzake.
Kwa hiyo na mimi niimbe unanipenda
Mondi ya
Mlango ulikuwa umefungwa.
mimi.
Ndio.
Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa Instagram, nadhani utakuwa umekutana na video hii ambayo inamuonyesha dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, akiwa na bebi wake. Unaambiwa ni new couple in town. Ni video ambayo inamuonyesha Esma Platnumz akiwa na Koi Mzungu. Koi ni moja kati ya watu ambao wana Cheka Tu, kwa hiyo ni kama mtu wa karibu hivi na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanashare kwenye ile Cheka Tu. Sasa huyu bwana ndo sasa hivi bebi wake na Esma Platnumz. Unaona ambavyo hapo wanadekezana, anamnyosha juisi, anamwambia mtasubiri sana. Kwa hiyo tunaambiwa sisi sasa ambao tunafuatilia mapenzi ya watu kwamba tutasubiri sana. Esma kwa mara nyingine tena ameingia kwenye mahusiano. Hii ni baada ya kuachana na mume wake Msizwa. Msizwa aliachana mwaka 2020 mwishoni kabisa. Hapo katikati ikadaiwa kwamba anamdate Uchebe, sijui anadate na nani, zikawa story. Kwa hiyo rasmi tena ameamua kuweka wazi mahusiano yake. Zilianza kama tetesi tu, lakini mwisho wa siku wanakuambia penye upendo hapawezi kujificha. Wameamua kuweka wazi sasa. Watu wanasema jamani, Esma hachoki. Yaani kila siku tu unakuwa unaleta mwanamume mpya, una watoto, unakuwa unawafundisha nini watoto wako? Mama leo yuko na baba huyu, mama kesho yuko na baba huyu. Lakini saa nyingine bwana, kinachoangaliwa ni furaha yake. Yeye hajali watoto watasema nini au watu watasema nini, yeye anachokiangalia ni furaha yake. Ingawa komenti zimekuwa nyingi sana ambazo zinampa kama ushauri, wengine wanamtukana, wengine wanampongeza, wanamwambia afurahi tu, maisha yenyewe mafupi haya, ukipata kukudekeza basi unadeka. Lakini sasa kiukweli ni penzi fulani ambalo limekuja ghafla sana. Unajua Yaani penzi fulani ambalo limekuja ghafla sana, yani watu hata hawakumtarajia. Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wamekuwa wakimuona tu kwenye mitandao, wanamuona kwenye Cheka Tu, lakini kwenda kudate na Esma, mapenzi hayawezi kuuliza kwa nini, unajua So huwezi kumuuliza mtu kwa nini umempenda fulani. Ni moyo. Yani ni moyo. Oh, umempendea nini huyo Koi? Sijui ni mtu kwani wale wengine aliwapendea nini? Kwa hiyo hicho hicho ambacho aliwapendea wale wengine yaweza kuwa ndo amempendea Koi, au Koi ana kitu cha ziada. Kwa hiyo ni watu fulani ambao sasa hivi pamekuwa pana video zao ambazo zina trendi, ila watu wanahoji sasa Diamond Platnumz anajisikiaje kumuona dada yake tena sasa hivi ana date na Koi, mtu ambaye wanapiga story, wanafanya nini? Kwa anamuita Koi shemeji tena au ni nini hapa katikati? Lakini pia mama yake anamuonaje binti yake, binti ambaye hajatulia, leo ana huyu, kesho ana yule, vitu fulani ambavyo watu wanaona kama vinakuwa havipendezi. Sasa kuna baadhi ya peji mbalimbali ambazo ziliposti hiyo video, na hii ni moja kati ya peji ambayo iliposti na kuweza kuandika maneno fulani hivi ambayo niliona watu wengi wameyaunga mkono. Nikasema si mbaya, nitakapokuletea story hii itabidi pia tuweze kupita na ujumbe huu ili kuweza kumshauri kwa namna moja ama nyingine kutokana na hili penzi lake ambalo linaendelea. Huyo anaitwa Mfungwa Kodi ambaye yeye aliposti kupitia Instagram page yake hiyo video na kuandika, kwa hatua aliyofikia Esma kwa sasa alipaswa kuwa na mapenzi ya kimya kimya kutokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ameshaweka mapenzi ya hadharani sana na hayakuzaa matunda, akajikuta anaishia kuachana na kuongeza idadi ya maeksi. Sababu ya pili, umri wake ni mkubwa, hivyo alipaswa kuficha mambo kama haya ya faragha, kwa sababu hata watoto wake nao ni wakubwa, hivyo wanaona na kujifunza yasiyofaa. Sababu ya tatu ni kujichoresha. Hapa wabongo wanaendelea kuunga cheni. Na sababu ya nne, kulinda na kuikuza brand yake. Umeona kwamba sababu ya kwanza, ameshaweka hadharani mahusiano mengi. Tulianza kumuona na Petiti ambaye ni mzazi mwenzie. Baada ya hapo kuja kuachana na Petiti, kuna kaka mmoja ambaye alikuwa anaitwa Abud, ni mzazi mwenzake na Baby J yule wa Zanzibar, akawa naye kwenye mahusiano.
Baada ya hapo kuja kutokea tena wengine, mara akapostiwa Msizwa, after Msizwa hapo katikati akaja ya kuja ikasemekana na date na Uchebe, ingawa haikuwahi kuonekana video kama ya hivi akiwa na Uchebe, haijawahi kuonekana, ila zilikuwepo habari kwamba wana date na Uchebe akanakataa, anasema ni dada yake, anamheshimu kwa sababu mama Dangote ni mama yake. Sasa ndo akanasema kwamba watajifunza nini watoto wake kuona, kwa sababu binti yake sasa hivi anaingia sijui kidato cha pili, ni mkubwa yule. Sasa na kwa kila siku anaona mama analeta hichi analeta hichi, atajifunza kitu gani? Lakini mbali na hivyo, haitakiwi kuweka mambo yake haya faragha ili kuweza kujiheshimu kutokana na umri unaenda. Na kitu kingine pia aliandika anasema angeweza kuiheshimisha brand yake na kuikuza. Hawezi kupata hata endorsement tofauti tofauti kutokana na vitu kama hivi vya kuweka hadharani kila siku mahusiano, na watu wanaendelea kukuhesabia ma ex. Anasema eti wanaunga cheni, kwa hiyo watakuwa I date na fulani, I date na fulani, aka date na fulani. Kwa mwisho siku inakuwa sio poa, foleni inakuwa ni ndefu kweli kweli. Sasa da jamani, moyo wa mtu utamwambiaje kwamba oh, usimposti mpenzi wako, haba limekolea. Jamani, haba likikolea mtapostiana tu. Asikwambie mtu wala usimposti mpenzi wako afu ni wakoko peke yako. Hapa kwenye wakoko peke yako una uhakika? Moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanahoji, una uhakika? Inabidi kwanza uwe na uhakika before hujamposti mtu. Kwa hiyo imani wao watakuwa wana uhakika, ndio maana wameamua kupostiana. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zimekuwa trend sana katika mitandao, na komenti nyingi sana watu wanasema haijakaa poa, yani sio video nzuri kuweza kupostiwa kwa mtu kama yeye, na hajaiposti yeye kwenye Instagram page yake, niliona kwa Juma Lokole. Sijui utasema nini, lakini bwana, mapenzi ni mapenzi tu, tusiweze kumhukumu au tusiweze kumsemea vibaya. Ndo tayari yuko in love na mpenzi wake, kwa ina haja ya kuwaza oh, wewe na huyu sijui nini, na kuwa sio poa. Kwa kubwa zaidi ni kumwombea tu kila la heri, basi wakafike mbali, sijui ndo wataoana, sijui ndo wataishia hapo hapo, mimi na hatujui. Kama una lolote lile la kumshauri au chochote kile cha kusema, acha comment yako hapo sehemu ya comment, alafu tutapita nayo. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Nimekwambia sina mpenzi mimi, na wala sikumuomba Mungu anipatie mpenzi mimi.
Mpenzi tena, mbona unaongelea mambo makubwa?
Afu mambo, afu yule mwanafunzi ujue.
Nilimwomba tu Mungu anifanyie miujiza, kwa sababu sikutaka kufeli mtihani.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini.
Lakini badala yake baiskeli yangu ikapata pancha.
Hapa sema nini?
Ndipo nilipokutana na mtu asiye na huruma.
Eh? Na
Unaniamini
Aliniambia
umenirizia
na umeniridhia,
ataitengeneza tairi langu, lakini akavuta nywele zangu.
mta, afu tunaenda kwenye nini?
nitasubiri sana.
Nilimpiga kwa kontena ya chakula.
Ile nyimbo nadhani Zuchu ndo anaimba kwa passion kuliko Diamond.
Kwani?
Eh?
Kwani?
Sasa si Zuchu mwanamke. Mwanamke si ndo anachamba wenzake.
Ah. Kwa hiyo na mimi niimbe unanipenda
Mondi ya
Mlango ulikuwa umefungwa.
mimi.
Mm.